Hata ukiomba raundi hii uende tu ukuje na malaika wa Yesu wote. Hata Mungu akisimama mbele yako tunaona ni Yesu Kristo ndio yule. Ndugu yangu, utaenda nyumbani kwa sababu Wakenya wamechoka na wewe. Ni nani ametangulia Kenya hii? Ni nani wa pili? Ni nani atayesokoa hii Kenya? Mimi nataka niwaulize Wakenya, mtu kama Mheshimiwa Ruto mwenye alikuwa ndugu ya Yesu Kristo aje atapewa 24%? Aje? Mimi nataka niambie hawa wakora wanapatiana hizo vitu. Ruto anastahili kuwa percentage yake ni 0.00%. Huyu mtu mwenye amepatiana ati yeye ni 24%, sijui anaishi Kenya gani? Kwa hivyo nataka niambie mtu huyu mjamaa mwenye alipatiana hiyo percentage kwa Ruto, wewe ni kama uishi hii Kenya kwa sababu hujaitembea. Kuja hapa bungeni ujue Wakenya vile wanakasirika na Ruto. Tembea masoko hapa ujue Wakenya vile wanalia kwa sababu ya Ruto. Na mimi nataka niambie CS mwenye anakuja hapa ati anakuja kufanya participation ya finance bill. Ndugu yangu, ujipange vizuri. Usipojipanga vizuri kuambia Wakenya kitu utawasaidia, ndugu yangu, na wewe hiyo kasongo yako muende na yeye huko. Nikimalizia, kwa sababu hasira yangu imepanda, nataka nimalize nikisema Mwenyezi Mungu aliye juu, mwenye anatupatia usiku na mchana, kuna vile sio vizuri kuombea mtu akufe, na sio vizuri kuombea binadamu mwenzako mabaya ampate. Lakini nimeona President Ruto yeye ametangaza mabaya apate wa Kenya. Kwa hivyo hata mimi nitaomba Mwenyezi Mungu mwenye ananipatia siku na mchana, watu kama hawa watumie malaika waweke mahali fulani hawaonekani. Kijana ya Matiang'i, na siogopi kusema hilo. Kitu ya kwanza nataka nipigie Wakenya pole sana, kwa sababu hii shida tuko nayo labda sisi ndio tulijiletea, kwa sababu tuliambiwa na hatukusikia. Mimi nataka niombe, najaribu kutafuta mbunge yeyote mzuri mwenye aendi pamoja na Kasongo, apeleke mswada bungeni, aseme Kenya iuzwe, kila mtu apewe pesa yake, aachie, aende kwa kivyake, kwa sababu Kenya imekuwa ngumu bwana kuishi, imekuwa ngumu sana sana sana, ukiangalia wanaume Kenya hii, kwa sababu naamini wanaume ndio wanakuanga na majukumu mingi sana. Uko na bibi, uko na ya kando, sasa itabidi uachane nazo. Kwa hivyo mnisaidie, tutafute mbunge mwenye tunaamini, tumtume apeleke mswada bungeni, aseme Wakenya wamesema ndugu ya Yesu Kristo auze hii Kenya, apatie Wakenya pesa, kila mtu ajipange. Ukiamua kuenda kuchapa mkwacho huko Tanzania, kila mtu aende, kwa sababu tumechoka. Ni kwa nini niongee hilo? Kwa sababu hili ni kero kubwa sana, kwa sababu how comes juzi president ali ule ndugu ya Yesu Kristo anasimamanga juu ya gari, kwa sababu sijaimuona akiongelea kwa ofisi, yeye anaongeleanga juu ya gari akisema hii changa ya mafuta ni kitu iko duniani mzima. Akasema nimesikia, akatuondolea shilingi 10. Leo nimeona senior speaker, nini speaker mwenye ametoka hapa ameongea. Wakenya walikuwa wamelala kwa sababu ya shida hii tuko nayo hapa Kenya. Tena kuamuka wakapata tena wameongezewa shida ingine ya mafuta Kenya hii. Mi nataka niulize, nilionanga Mungu alikuwa na huruma kwa wale walikuwa wanamfanyia mabaya. Kama Wakenya wamekufanyia mabaya, sio wasamee ndugu yangu, sio wasamee, kwa sababu naona hii Kenya, kwa sababu amesense danger, ndio maana anafanya hilo. Ndio naona analeta viongozi wengine wenye wamekataliwa mahali, ndio naona anatafuta marafiki mahali ataenda kukimbilia, na akikimbia Kenya yetu itabaki wapi? Mi nataka nikwambie Mr. President, fanya hayo yote unataka kufanya, lakini ukumbuke Mwenyezi Mungu ako mbinguni.
Na mimi nataka nikuhakikishie, hata ukiomba raundi hii uende tu ukuje na malaika wa Yesu wote, hata Mungu akisimama mbele yako tunaona ni Yesu Kristo ndio yule. Ndugu yangu, utaenda nyumbani kwa sababu Wakenya wamechoka na wewe. Hakuna haja, afadhali muuaji ule mwenye anakuua mara moja, watu wanakusahau, lakini wewe unataka uue kila mtu, unataka uue kila mtu mwenye Kenya hii. Mr. President, Wakenya walikukosea nini jameni? Walikukosea nini? Kwa sababu wewe wakati ulikuwa unatafuta kura, kitu ya kwanza tukiangalia maneno ya mafuta, wewe ndio ulikuwa mstari wa mbele ku criticize President Uhuru Muigai Kenyatta, na wakati ule mafuta ilikuwa 150 at least. Saa hii mafuta ni 200 plus, na unajua vizuri watu maskini ndio wengi Kenya hii, watatoa wapi pesa ya kulipa magari waende mahali wanafanya ndio wapata at least mkate ya kila siku? Mr. President, hii vita umeanza, sijui kama utamalizana na Wakenya kwa sababu ile scorecard wako nayo saa hii wamekubaliana na yale mambo unawaambia. Yale mambo unaambia Wakenya ndio wamekuja kukubaliana wewe ni mtu uko na midomo mbili tatu nne, kwa sababu hakuna ile unaweza kamilisha itaweza saidia mwana Kenya wa kawaida. Kwa hivyo mimi nikimalizia, tafadhali, tumeangalia maneno iko kwa mitandao mingi sana. Ni nani ametangulia Kenya hii? Ni nani wa pili? Ni nani atayesokoa hii Kenya? Mimi nataka niwaulize wa Kenya, mtu kama Mheshimiwa Ruto mwenye alikuwa ndugu ya Yesu Kristo aje atapewa 24%? Aje? Mimi nataka niambie hawa wakora wanapatiana hizo vitu. Ruto anastahili kuwa percentage yake ni 0.00%. Huyu mtu mwenye amepatiana ati yeye ni 24%, sijui anaishi Kenya gani? Kwa hivyo nataka niambie mtu huyu mjamaa mwenye alipatiana hiyo percentage kwa Ruto, wewe ni kama uishi hii Kenya kwa sababu hujaitembea. Kuja hapa bungeni ujue Wakenya vile wanakasirika na Ruto. Tembea masoko hapa ujue Wakenya vile wanalia kwa sababu ya Ruto. Na mimi nataka niambie CS mwenye anakuja hapa ati anakuja kufanya participation ya finance bill. Ndugu yangu, ujipange vizuri. Usipojipanga vizuri kuambia Wakenya kitu utawasaidia, ndugu yangu, na wewe hiyo kasongo yako muende na yeye huko. Nikimalizia, kwa sababu hasira yangu imepanda, nataka nimalize nikisema Mwenyezi Mungu aliye juu, mwenye anatupatia usiku na mchana, kuna vile sio vizuri kuombea mtu akufe, na sio vizuri kuombea binadamu mwenzako mabaya ampate, lakini nimeona President Ruto yeye ametangaza mabaya apate wa Kenya. Kwa hivyo hata mimi nitaomba Mwenyezi Mungu mwenye ananipatia siku na mchana, watu kama hawa watumie malaika waweke mahali fulani hawaonekani. Asanteni.